Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni Oktoba 7 mwaka 2022, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribisha kunako dondozi dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele, na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Tanzania Qatar kukuza biashara uwekezaji, habari katika ukurasa wa pili. Wizara yatoa mwezi mapitio kesi za ardhi, habari katika ukurasa wa 16. Bilioni 4.7 kuwafikia wakulima 100,000 alizeti mikunde, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Walimu wamshukuru Samia ajira maslahi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Nape ataka sheria usimamizi TBC, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika gesi kwenye magari yaokoa gharama kwa 50%, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Habari Leo Ijumaa ya leo limeandika binti aunguzwa mikono na mama yake akosa mtihani la saba, habari ni katika ukurasa wa 7 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Inasikitisha, matukio ya mauaji, ubakaji, ukatili yatikisa nchi, viongozi wa dini, wanasaikolojia waeleza sababu na suluhisho. Mapya ibuka kifo cha mwanafunzi la saba, mwingine aunguzwa mikono akosa mtihani wa taifa. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika utalii, uwanja wa ndege Zanzibar kuipiku JNA kutua watalii, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Makonda Lemutus kotini kwa tuhuma za uporaji gari, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Msako wasiotoa mikataba ya ajira, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Mwananchi Jumaa ya leo limeandika simulizi ya wasichana waliokimbia kuozeshwa sasa wapo darasani, habari katika ukurasa wa 20 pamoja na ukurasa wa 21 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele. JK avutiwa na kasi ya wawekezaji, apongeza maonesho ya wawekezaji, asema yanaakisi jitihada za serikali ya Rais Samia zinazovutia wawekezaji nchini, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yajidhatiti kukabiliana na Ebola, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika maofisa ustawi wa jamii wapewa rungu, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Yanga mashabiki tukaujaze uwanja kuwapagawisha Al Hilal, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku Ijumaa ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Majira, linalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele tishio afya ya akili, takwimu mpya za shtua wagonjwa 30 kati ya 70 wapokelewa kila siku Mirembe, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika tume yapendekeza kodi vileo zisaidie wananchi bima ya afya, habari ni katika ukurasa wa pili. Adai kukiri kuua kuogopa kuingizwa spoku sehemu za siri, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika mawakili binafsi watajwa kuchangia migogoro ya ardhi, habari ni katika ukurasa wa 3. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika shehena magendo ya sukari mafuta yayeyuka, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Watuhumiwa panyarodi wafikishwa kortini, habari katika ukurasa wa 4. Ukurasa wa 5 wa gazeti Nipashe umeandika RC wanawake wanaopigwa waje kwangu. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa mbele habari za michezo na burudani limeandika Mayele ya Aziz Ki waongezewa dozi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 32 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele Ijumaa ya leo ni mawaziri rais ni shida, wamo walioitwa kutoka nje, wataalamu na wasomi ndani ya nchi, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Makonda kizimbani kwa gari la kuwazima, ni mfanyabiashara aliyedai kudhulumiwa Lemutus naye ndani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika ACT Wazalendo hatutaacha kukosoa, wasisitiza waziri Masauni ajiuzulu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Madereva wa serikali waua watu 266. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitende yaliyomo. Gazeti Raia Mwema limeandika mbaroni kwa kuiba mtoto kumtelekeza. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Wafanyabiashara Tanzania Qatar wakubaliana. Habari ni katika ukurasa wa 3. Gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tulitazama gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Kikwete atahadharisha wanaokwamisha serikali. Habari katika ukurasa wa 4. Mdeme ataja mambo manne kuijenga CCM Arusha. Yamo kumsemea mwenyekiti Rais Samia kwa mambo mazuri aliyoyafanya, ahimiza kuhusu kuimarishwa kwa mawasiliano ya viongozi na wanachama. Habari kwa urefu zaidi ni katika ukurasa wa pili. Uhuru limeandika Tanzania na Qatar zatia saini makubaliano ya kibiashara. Habari katika ukurasa wa pili. Raia wawili wa Uganda wawekwa karantini Pemba. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Huku gazeti Uhuru likiandika ongezeko la saratani tishio jipya nchini. Habari katika ukurasa wa 3. Mgogoro baina ya nyani ngedere na binadamu watikisa Moshi. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. JK aipa tano DAWASA aipongeza kwa kazi nzuri wanayofanya kuhudumia watu, awataka kuchochea maendeleo sekta ya uwekezaji na kuongeza kasi ya usimamizi vyanzo vya maji. Wenyewe watangaza kujipanga kuja kisasa zaidi. Habari ni katika ukurasa wa 4. Aweso aja na mikakati ya ulinzi wa mabonde vyanzo vya maji nchini, awataka watendaji wa mabonde 9 ya maji nchini kuyalinda ili yawe chanzo cha uhakika. Aagiza utoaji wa elimu kwa wananchi juu ya ulinzi wa mabonde hayo uwe endelevu, waacha kukaa ofisini na kuchezea laptop huku vyanzo vya maji vikiharibiwa na shughuli za kilimo. Kituo cha wanahabari watetezi wa rasilimali na taarifa waja na kampeni ya tuvilinde tuvitunze tuishi. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ataka tafiti za wanasayansi kutoa matokeo chanya. Habari katika ukurasa wa 4. TAMISEMI wa muaga waziri Bashungwa. Habari ni katika ukurasa wa 5. Gazeti Jamvi la Habari limeandika Urusi, India, Brazil wanastahili wanachama wa kudumu UNSC. Habari katika ukurasa wa 8. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako hata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Ijumaa ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika Feitoto Aziz Ki Al Hilali hatoki, wasema hawataki aibu, waita mashabiki, Rage ashindwa kujizuia. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Phiri ana jambo lake, Ockra Sako hesabu kali, Mgunda asaka rekodi mpya. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Agosto vs Simba. Gazeti hili limeandika Mjapani wa Geita mambo freshi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mbuni yapiga mkwara jeshini, kocha Azam kiroho safi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Haaland sio mtu, habari ni katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Bajana tema cheche, Pamba FC yaanza tetesi za usajili, hadisi ya msala, vyote vinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti likiandika ligi kuu bara leo Ijumaa ni KMC vs Ruvu Shooting saa 10 kamili jioni Uhuru. Ligi kuu England kesho Jumamosi ni Chelsea vs Wolverhampton ni saa 11 kamili jioni. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Championi Jumaa ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Al Hilal hamchomoki, matajiri Yanga wavamia kambini, wafanya kikao na Mayele Feitoto, mastaa wote full mzuka kambini Avic Town. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ngunda itaka rekodi ya Wangola kibabe. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika kocha Man U awashukuru Man City kwa kipigo, Dewji awaonya kina Chama kwa Wangola. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga Mayele lazima ateteme kwa Mkapa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Championi, na hivi ndivyo ambavyo nakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania Ijumaa ya leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.